Tatizo la matumizi madogo ya nishati safi ya kupikia ni mtambuka na ni swala linahitaji nguvu za pamoja. Hivyo mkakati huu unatoa mwongozo wa kitaifa kwa wadau wote kuhakikisha nchi yetu inafikia lengo tulilojiwekea kwa asilimia 80 ya Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034.
Katika kukabiliana na ongezeko la uharibifu wa mazingira pamoja na athari za kiafya, kiuchumi na kijamii zinazotokana na matumizi ya nishati isiyo safi ya kupikia, taifa limeandaa mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia unaotokana na mahitaji ya kuwa na mpango jumuishi wa kitaifa. Serikali na wadau mbalimbali duniani wanahimiza matumizi ya nishati safi kwa lengo la kuboresha afya, kulinda mazingira, kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mkakati huu wa kitaifa pia utachangia jitihada za serikali kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kutokana na uharibifu wa misitu ambao huchangiwa na shughuli za kibinadamu. Kwa sasa inakadiriwa kuwa takriban hekta 469,000 za misitu zinakatwa kila mwaka.
Wapo wajasiriamali ambao wao huona uwepo wa miti ni fursa kwao kwa kukata miti na kuuza kuni au mkaa bila kujali mabadiliko ya tabia nchi.
Mimi naokota kuni hivi kwa sababu sina uwezo wa aina yoyote. Hapa nilipo sina uwezo wa aina yoyote zaidi ya kuokota kuni au kulima kibarua siku za ikinyesha mvua mwezi wa 11.
Beatrice Shabani ni mmoja wa wakazi mkoani Iringa. Anasema matumizi ya nishati isiyo safi imekuwa na changamoto za kiafya.
Madhara yapo kwa sababu vifua, vikohozi vinakuwa viishi, ule moshi moshi kwenye macho nini, watu na utakuta unalia bila sababu tu, moshi ukiwa mwingi unavyopuliza unapaliwa nini, sana sana kifua. Na yenyewe ni vile vile tu inaleta maanake ule mkaa unakuwa kama una moshi kama kuni tu vile, mkaa unakuwa nani vizuri, kwa utakuta umekoleza chumba kizima kimejaa moshi, kwa utakuta nayo una madhara vile vile kwa kifua. Baadaye ndo hivyo ukiumwa sana kifua kinakusababishia TB nini. Ndio hivyo wamama tumekuwa na shida sana kwa kweli.
Kwa kuliona hilo sasa, mbunge wa jimbo la Isimani William Lukuvi amegawa majiko ya gesi kwa mabalozi 827 wanaotokana na jimbo la Isimani. Lukuvi anasema majiko hayo amegawa bure kwa mabalozi wote kwa kuwa anaamini hao ndio wanaoishi zaidi na jamii, hivyo watatoa elimu nzuri ya kulinda mazingira na kuachana na matumizi ya kuni na mkaa. Mbunge Lukuvi anasema kuwa alitamani kama wananchi wote wa jimbo la Isimani angewakabidhi majiko hayo, lakini ni suala gumu kwa kuwa yananunuliwa na hivyo wananchi waridhie kuwa mabalozi waliopokea majiko hayo wawe kuwa ni wawakilishi wao.
Mama Samia oye!
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Iringa Vijijini Constantino Kiwele akikabidhi majiko hayo kwa mabalozi wa kata ya Mboliboli na Itunundu, amewaomba mabalozi hao kutumia nafasi walizonazo kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia na athari zinazotokana na ukataji wa miti.
Lengo tunataka hiyo hifadhi mwiwo nindo nyaikimbie, mvua imesha kimbia, imeenda zake. Sasa ni vizuri tunapotoa hiyo mitungi tupunguze kasi ya kwenda kukata hiyo misitu na kuvamia huko tunakatakata. Lengo ni hilo. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye ni kinara wa nishati safi ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mnaona juzi kati hapa zaidi ya mataifa 21 wamekuja hapa Tanzania. Dunia inashangaa, Afrika inashangaa. Ni kwa sababu rais huyu amesimamia kwamba anataka tutunze mazingira. Leo mnapewa mitungi ya gesi, tunatumaini hapa sasa ufyekaji utapungua. Na mimi nimesema nitamuona afisa misitu nijiulize, baada ya kutoa hii mitungi, nini kuna impact gani?
Kuna matokeo gani? Tunataka tuone matokeo gani chanya yametokea.
Tutakumbuka kuwa mbunge huyu William Vangimembe Lukuvi ni waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Anapokuwa katika majukumu yake ya uwaziri, basi jimboni huwakilishwa vizuri na katibu wake Amos Ndaso. Ndaso amesema majiko hayo yaliyotolewa na mbunge yatakwenda kuwasaidia kupunguza ukataji wa miti, hasa kama mabalozi na viongozi watakuwa ni watoaji wazuri wa elimu ya nishati safi ya kupikia. Anasema mbunge amegawa majiko hayo kwa malengo ya kutunza mazingira, hivyo ni wajibu wa kila balozi kuhakikisha anakuwa mlinzi na mwalimu juu ya utunzaji wa mazingira. Aidha, Ndaso anasema kuwa tayari wametoa majiko katika kata sita za tarafa ya Pawaga, Isimani na Idodi, huku matarajio ni kukabidhi mitungi kwa mabalozi 827 pamoja na taasisi mbalimbali zilizopo ndani ya jimbo la Isimani.
Lakini pia tumeendelea kutoa zawadi kwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali, vikundi vya ujasiriamali vya wanawake na vijana na makundi maalum, kwa maana kuhamasisha na kutoa elimu juu ya matumizi ya nishati safi, yani gesi. Na leo hii tulikuwa na mwendelezo pia wa hiyo program, kwa maana tulikuwa kwenye ziara kwenye jimbo la Isimani na hasa kata nne ndio tumeanza nazo kwa leo. Ikiwa kata ya kwanza ilikuwa ni Itunundu, kata ya pili ni Mboliboli, kata ya tatu Izazi na kata ya nne ni Migoli. Hili zoezi ni la awamu ya pili ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo leo tumekabidhi jumla ya majiko ya gesi 342 kwenye kata hizo nne, na tulikuwa tunatoa kwa mabalozi wote ambao kwenye hizo kata, na hii ni program kwa mabalozi wote zaidi ya 827 ambao wako kwenye jimbo la Isimani kwenye kata zote 13. Kwa leo tumefanya kwa kata nne tu, na kesho tutaendelea na zoezi hili kwa jumla ya kata zote 13 mpaka tutakapomaliza. Na Mheshimiwa Mbunge anawapa majiko haya ya gesi bure, kama ambavyo Mheshimiwa Rais anaendelea kuhimiza matumizi safi ya nishati ya gesi. Kwa hiyo Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi naye pia amekuwa sehemu ya kusapoti hizo juhudi za Mheshimiwa Rais na amegawa kwa viongozi mbalimbali na hayo makundi. Kwa leo tulikuwa tunaendeleza kugawa majiko ya gesi kwa mabalozi. Kwa mabalozi wote wa kata hizo nne wamepata majiko ya gesi kila moja moja. Lakini
Michezo ni afya, michezo ni ajira, lakini michezo hutumika kama ni sehemu ya kufikisha ujumbe kwa hadhira. Kwa kuzingatia hilo sasa, mbunge Lukuvi alikabidhi majiko ya gesi 995 katika timu 13 za kata ya Isimani.
Tulianza awamu ya kwanza kukabidhi majiko ya gesi 975 kwa timu za mpira ambazo tulikuwa tumeweka mashindano kwenye jimbo la Isimani kata 13 vijiji 60. Zimeshindana tukapata washindi kila kata, washindi watatu watatu, na kila timu ilikuwa inapata majiko 30. Kwa hiyo kwenye mashindano yale ya CCM Cup jimbo la Isimani ambayo wanadhamini Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, tulitumia jumla ya zawadi majiko 975 pamoja na fedha kama kifuta jasho, kama ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan huwa anatoa kuna goli la mama. Sasa huku pia
Katibu mwenezi wilaya ya Iringa Vijijini Anodi Mvamba amesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha matumizi ya nishati safi ya kupikia yanamfikia kila mwananchi.
Asilimia 90 ya kaya nchini zinatumia kuni na mkaa. Lakini pili, nilitambua athari kubwa na za kudumu zitokanazo na matumizi ya nishati isiyo safi ya kupikia, yani kuni na mkaa. Na kama mnavyojua, katika matumizi ya kuni tunachanganya kuni miti ya aina mbalimbali, na kila miti ina moshi wake na fumes zake, kwa hiyo madhara ni makubwa.
Mvamba amemshukuru mbunge wa jimbo hilo kwa kuendelea kuunga mkono jitihada za Rais Samia ambaye ndiye kinara wa kuhamasisha nishati safi ya kupikia.
Leo anakwenda kutoa mitungi ya gesi. Mimi nimepiga mahesabu tu hapa ni zaidi ya mitungi 1500 kwa mabalozi tu. Lakini wenye vitu vya vijiji itakuwa ni mashahidi, wameshapata na sisi tumeshapata, na nenda hapa tu mtungi jamani. Muvi lingo.
Nasibu hujapata mtungi?
Nimepata katibu.
Katibu wa WT hujapata mtungi? Ah, nyela. Mtungi mmoja mnajua ni shilingi ngapi? Zaidi ya 51,000, si ndio? Sasa ukipiga mara 1500 mlukagula mbafu kila la heri. Kwa kweli tunamshukuru sana mbunge. Kwa sababu katika nchi hii hamna sehemu yoyote wanaopewa mitungi ya gesi. Hamna hiyo sehemu. Au ndide labda wenzangu watanisaidia, lakini mimi nadhani ndio nimeona kwa mara ya kwanza Iringa vijijini.
Mwanazengo mwenzangu, tushirikiane kwa pamoja kuyatunza mazingira, kuyalinda mazingira, lakini kulinda vyanzo vyote vinavyohusiana na uletaji wa mvua. Mazingira ukiyatunza, ama kwa hakika nayo basi yatakutunza. Taarifa hii imeandaliwa na kusomwa nami Zuhura Zuheri, Iringa.